Napenda pia kuchukua fursa hii kuweza kushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha MSD kuweza kufanya kazi kwa kiwango kikubwa namna hii. Kwa sasa asilimia kubwa ya vifaa tiba vinapatikana MSD, na kama tulivyoona tumeweza kupata mashine 12 za kusafisha damu na ni mashine za kisasa aina ya SWS 6000. Hii inapelekea kusogeza zaidi huduma za kibingwa bobezi kwa wananchi na hususan huduma kwa wagonjwa wenye changamoto za figo. Hapa kwetu sisi hatuna foleni kwanza. Kwa hiyo wanakuja kwenye booking zao. Kama amekuwa booked kuanza labda ni saa 1 asubuhi, anakuja saa 1 asubuhi, anafanya akimaliza nusu saa kabla hajamaliza, kama kuna mtu amebukiwa mwingine anakuwa anakuja wakati wanaandaa mashine, mwingine naye anaandaliwa, mambo yanaenda kwa namna. Kwa hiyo sisi hatuna foleni kabisa ya wateja. Kwa hiyo kwa wale wote wanaohitaji huduma ya dialysis tunawakaribisha sana Temeke. Kwa sasa tuna uwezo wa kufanya dialysis session 36 kwa siku, na kwa sasa hivi bado hatujafikia hiyo capacity. Kwa hiyo mashine nyingi mpya zinabaki hazina wateja. Kwa hiyo wateja wakaribie wapate huduma. Sisi hatuna mipaka ya kumhudumia yeyote. Wakitoka Upanga wakaribie, wakitoka Kinondoni wakaribie, hatuna mpaka. Lakini kikubwa tunajua tuna watu tunaohudumia, watu wa Kigamboni, watu wa Mkuranga, hapa ni karibu zaidi kwao. Kwa hiyo waweze kuangalia pia umbali na kosti ya safari kwenda kwenye maeneo ya mbali kwa ajili ya kupata huduma. Mashine zote za dialysis ziko accredited na zinafanana kwa maana ya quality ya utoaji wake wa huduma za dialysis. Kwa hiyo watu waamini, wasio na wasiwasi na dialysis ya Temeke. Kwa hiyo wateja wote tunawakaribisha, karibuni Temeke kwa ajili ya huduma safi, bora na salama ya dialysis. Asante.
Kitengo chetu hiki kilianza mwezi wa 6 mwaka huu mnamo tarehe 14. Tulianza na mashine chache, zilikuwa mashine tatu tu ambazo zinahudumia wagonjwa wetu wa dialysis. Kwa hiyo hiyo ni maboresho makubwa sana, lakini pia mashine tulizopokea ni mashine za kisasa aina ya SWS 6. Mashine hizi ndo zina ubora wa hali ya juu ambazo hazina shida yoyote katika kuhudumia wagonjwa. Hatujapata tatizo lolote toka tumeanza kuzitumia na zimeendelea kutoa matokeo mazuri kwa wagonjwa wetu bila shida yoyote. Mashine za SWS tofauti yake kubwa ni kwamba kuna mashine ambazo mgonjwa akiwa anazitumia zinaweza zikaleta fault au hitilafu katikati na zikasimama ghafla. Lakini kwenye mashine hizi zetu za SWS kwa kweli inaweza kaanza mwanzo mpaka mwisho, hata ikileta fault inaweza ikakupa tu alarm na ukaweza kurekebisha hilo tatizo bila kuzimika ghafla na kuleta shida. Hiyo ni moja ya umuhimu mkubwa wa hizi mashine. Hiyo ndio advantage kubwa ambayo tunayo hapa. Lakini pia kumekuwa na tatizo la mashine kuzimika au kutokuwaka asubuhi wakati ndio mnaanza huduma. Unaweza ukawasha mashine ukakuta haziwaki. Lakini hizi ambazo tumepokea sasa hivi toka tumeanza kuzitumia mpaka sasa hivi zimeendelea kufanya kazi bila shida yoyote. Kuna wagonjwa ambao tukawa tunawaita waje asubuhi, wengine mchana, wengine hadi shift ya jioni usiku, inaisha hadi saa 4 usiku. Lakini kwa sababu sasa hivi tumepanua wigo mkubwa wa mashine, tumeweza kuwahudumia wote katika session moja. Hatuombei wagonjwa waongezeke, lakini hata kama wataongezeka bado tuna uwezo wa kuendelea kuhudumia wagonjwa wengi kwa session.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaishukuru Wizara ya Afya kupitia MSD tumejaliwa kupata mashine za ziada 7.
Awali tulikuwa tunatumia mashine tatu ambazo zilikuwa zikifanya kazi, lakini kwa jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Afya na kupitia MSD tumejaliwa kupata mashine za ziada 7 na kuwa tuna mashine 10 kwa sasa. Awali mashine tulizokuwa nazo zilikuwa zina uwezo wa kutoa huduma, lakini mashine hizi ambazo tumezipokea sasa hivi zimeturahisishia sana kwenye utoaji wa huduma zetu. Lakini kutokana na ubora wa mashine hizi ambazo tumezipata SWS 6000, kiukweli kabisa zinarahisisha sana kwenye utoaji wa huduma. Mgonjwa anapopata changamoto yoyote kwenye mashine, akipata kama ni kushuka kwa pressure au kupanda kwa pressure au sukari imeshuka kwenye mashine, ni rahisi sana kumhudumia mgonjwa kwenye mashine hizi, kwa sababu kwanza, sifa yake ya kwanza, zina double pump. Ile double pump maana yake inaweza ikakusaidia wakati unaendelea kumpa huduma mgonjwa, wakati unaendelea pia kutatua changamoto yake pia. Kwa hiyo hauna haja ya kusimamisha session ili umhudumie mgonjwa. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kumhudumia mgonjwa, lakini pia bado pia akaendelea na session yake. Lakini pia kingine ni kuhusu vitenganishi. Hizi mashine tulizozipokea recently, hizi za SWS 6000, kwenye hizi mashine tunatumia solution A ambayo ni acid na solution B ambayo ni base. Awali zile za solution zile za mwanzo zilikuwa zinabagua baadhi ya reagents. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye kuiandaa mashine ikawa inaleta changamoto. Dialysis imekuwa ni gharama sana kwenye nchi yetu, lakini kwa juhudi zinazoendelea ni kwamba dialysis inaendelea kuwa nafuu zaidi kwa wananchi. Kwa nini? Kwa sababu kutoka session ya 250,000, lakini sasa sisi tuna uwezo wa kutoa session kwa 150,000. Nadhani sisi kwa Tanzania ndio cheapest, tunatoa kwa cheapest price kuliko mdau yoyote anayetoa hizi huduma. Mpaka sasa tuna uwezo kwa siku ya kuhudumia wagonjwa 30, lakini mpaka sasa tuna mashine 10. Maana yake session moja peke yake ina uwezo wa kuaccommodate wagonjwa 10. Yaani kwa mara moja wakakaa wagonjwa 10 vitandani, tukawahudumia na wakarudi nyumbani. Lakini pia session ya pili wagonjwa 10, session ya tatu wagonjwa 10. Kwa hiyo mpaka sasa tunao uwezo mkubwa sana na tunao wigo mpana sana wa kuhudumia wagonjwa wetu. Awali ilikuwa ni changamoto sana kwa sababu tulikuwa na mashine tatu, kwa hiyo tungeweza kuhudumia wagonjwa 10 kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku. Lakini sasa baada ya kupata hizi mashine zingine tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 10 kuanzia saa 11, saa 12, saa 1 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi, wagonjwa wote 10 wakawa tumewahudumia. Tofauti na awali tulikuwa tunaweza tukaspendi masaa zaidi ya 14, 15 kuhudumia wagonjwa 10. Sasa hizi tunaweza tukaspendi masaa 5 peke yake.